Hamjambo wasikilizaji wetu wa Afrika Mashariki na Kati.
Hii ni Redio Vatikani ikiwatangazia katika lugha ya Kiswahili.
Ni kwa mara nyingine tena, ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, ninakukaribisha kusikiliza tuliokuandalia katika viunga vyetu hivi. Kwanza ni muhtasari wake. Papa Francisco amehimiza utamaduni wa maisha na kulinda hadhi ya wote, hasa katika ujumbe wake kwa maaskofu wa Uingereza na Wales kwenye fursa ya siku ya maisha, na anaomba wasali kwa ajili ya wote, hasa wafanyakazi wa kusaidia thamani ya hadhi ya kila mtu. Padre Charles Dufuku, misionari nchini Algeria, vilevile mwanzilishi wa shirika la kijeshi la Columbus, na hata Pauline Jaricot, mwanzilishi wa mashirika ya kimisionari ya kipapa na wengine wengi, ni orodha ya watu muhimu watakatifu wapya na wenye heri walioridhiwa na Papa Francisco tarehe 26 Mei 2020 baada ya mkutano na Kardinali Angelo Becciu, rais wa Baraza la Kipapa la kuwatangaza wenye heri watakatifu wapya. Habari nyingine ni Padre Enzo Bianchi, mwanzilishi wa jumuiya ya Kiekumene ya Bose, na wajumbe wengine wa jumuiya hiyo, mafrate wawili na sista mmoja, wametakiwa waache jumuiya ya monasteri ya Bose na kuhamia mahali pengine, wakiacha majukumu yote waliokuwa nayo kwa sasa. Mtasikiliza kushughulikia kila aina zote za ubaguzi ambao watu wanaweza kuteseka katika mkitadha wa sasa wa janga la virusi vya korona, ndio wito uliotolewa na Monsignor Janusz Urbanski, mwakilishi wa kudumu wa Vatican katika shirika la usalama na ushirikiano barani Ulaya, OSCE, katika kutoa hotuba yake tarehe 25 na 26 Mei kwenye vikao vitatu vya kufanya kazi juu ya mada ya kutovumilia vilivyoandaliwa na OSCE huko Vienna. Na mwaka huu maadhimisho ya siku ya wafia dini Uganda yataadhimishwa kwa ngazi ya kijimbo, siku ambayo kwa kawaida ni tarehe 3 Juni ya kila mwaka. Hayo yamethibitishwa na Askofu Mkuu Cyprian Kizito Lwanga wa Jimbo Katoliki la Kampala, ambaye katika ujumbe wake kwa waamini amefafanua kuwa maadhimisho hayo yatafanyika kwa ushiriki wa idadi ya watu wachache sana. Habari hizi na nyingine utapata kuzisikiliza tulizokuandalia na Padre Richard Mjigwa. Ni mimi Sister Angela Rwezaula ninakukaribisha. Katika hali hii tunaweza kuondokana tu kwa pamoja kama ubinadamu wote. Ni kauli mbiu ya Papa Francisco inayoongoza taarifa za kila wiki kuhusu watu waathiriwa na wadhaifu katika kipindi cha COVID-19. Katika kipindi hiki cha janga la virusi vya korona au COVID-19, wahamiaji, wakimbizi, watu waliorundikana ndani na waathiriwa wa biashara ya watu ndiyo wanapaswa kupewa kipaumbele cha wasiwasi wetu kuliko awali. Hao walikuwa tayari ni waathiriwa hata kabla ya virusi kuonekana. Sasa na mara nyingi ni waathirika wa aina nyingi za ukosefu wa haki na ubaguzi ambao huhatarisha haki zao, usalama wao na afya zao. Kitengo cha wahamiaji na wakimbizi kimependekeza kutoa habari za kila wiki kuhusu shida zinazotokea, lakini awali ya yote suluhisho lililopendekezwa na mipango ya kutekeleza na watendaji mbalimbali Katoliki ambao wanasindikiza watu hao walio hatarini kwa lengo la kutetea haki zao na kuwapatia msaada wao muhimu na kuzuia kuenea zaidi kwa virusi. Taarifa ya COVID-19 ya kitengo cha wahamiaji na wakimbizi kuhusu dharura ya virusi vya korona inaonyesha mazoezi yafuatayo yaliyozinduliwa na kanisa: kuongeza ufahamu kuhusu biashara mbaya ya binadamu, kutoa msaada wa waathiriwa wa biashara hiyo ya binadamu na kukuza ndani mwao waathiriwa wa biashara ili waweze kujitosheleza. Padre Enzo Bianchi, mwanzilishi wa jumuiya ya Kiekumene ya Bose, na wajumbe wengine wa jumuiya hiyo watatu akiwemo sista mmoja, watatakiwa waache jumuiya ya monasteri ya Bose na kuhamia mahali pengine, wakiacha majukumu yao waliokuwa nayo kwa sasa. Uamuzi huo umetolewa chini ya hati ya namna ya pekee iliyotolewa sahihi tarehe 13 Mei 2020 na Kardinali Pietro Parolin, katibu wa Vatikani, na kuridhiwa na Papa mwenyewe. Habari hizi zimetolewa kupitia tovuti ya jumuiya ya Bose. Katika tovuti yao, jumuiya ya Bose inasema kama ilivyotangazwa na sisi wakati huo, kufuatia na wasiwasi mzito uliopokelewa kutoka sehemu mbalimbali Vatikani, ambazo zilionyesha hali ngumu na ugumu katika jumuiya yetu kuhusu utumiaji wa mamlaka ya mwanzilishi katika usimamizi wa serikali na hali ya kidugu. Padre Enzo Bianchi, mwanzilishi wa jumuiya ya Kiekumene ya Bose, na wajumbe wengine wa jumuiya hiyo Fra Goffredo Boselli, Fra Lino Breda na Sista Antonella Casiraghi wametakiwa waache jumuiya ya monasteri ya Bose na kuhamia mahali pengine, wakiacha majukumu yote waliokuwa nayo kwa sasa. Hata hivyo, ni uamuzi uliotolewa mara baada ya mwezi Januari kuhitimisha ziara ya kitume iliyokabidhiwa kwa Padre Abate, mwenyekiti wa shirika la Wabenediktini wanawake, mshauri wa baraza la watawa na mama mkuu wa kimonasteri wa Blauvak. Na katika hati ya Vatikani inasema, kwa kuzingatia umuhimu wa kushirikiana na wakidini wa jumuiya ya Bose kitaifa na kimataifa, na umuhimu kwamba inaendelea kuchukua jukumu ambalo linatambuliwa ili kushinda usumbufu mkubwa na kutokuelewana ambao unaweza kudhoofisha au hata kufuta. Kwa ziara hiyo ya kitume, Baba Mtakatifu amekusudia kutoa msaada kwa jumuiya hiyo katika mfumo wa wakati wa kusikiliza na watu wengine wenye uaminifu na busara. Ziara ya kitume ilifanyika kuanzia tarehe 6 Desemba 2019 hadi tarehe 6 Januari 2020, na mwisho wa ziara hiyo wawakilishi walikabidhi Vatikani ripoti iliyokuwa imefafanuliwa kwa msingi wa mchango wa shuhuda zilizotolewa kwa uhuru kabisa na kila mwanajumuiya. Vatican inasema baada ya umakini na sala ya muda mrefu na kwa uangalifu imefikia hitimisho chini ya hati ya aina yake ya tarehe 13 Mei 2020 iliyosainiwa na Kardinali Pietro Parolin, katibu wa Papa mwenyewe, na kuidhinishwa hasa na Papa. Uamuzi huo uliwasilishwa kwa wahusika katika ziara ya hivi karibuni na Padre Amadeo Cencini, mjumbe mwakilishi wa kipapa akiwa na mamlaka kamili ya Vatikani na ambaye aliambatana na katibu wa Baraza la Kipapa la Mashirika ya Kitawa, Askofu Mkuu Jose Rodriguez Carballo na Askofu Mkuu Marco Arnolfo wa Vercelli. Taarifa iliyotolewa na uamuzi katika jumuiya hiyo ya Bose ilikuwa kwa heshima kubwa na haki zote za wahusika, kwa kuwa hata hivyo, kuanzia taarifa ya amri hiyo, kukataa kutangazwa kwa wapokeaji wengine kuliamua hali ya machafuko zaidi, na kwa maana hiyo imeonekana ni muhimu kubainisha kwamba hatua zinazowahusu wahusika hao wa jumuiya hiyo, akiwemo mwanzilishi, ambao watalazimika kujitenga na jumuiya ya monasteri ya Bose na kuhamia mahali pengine, wakati huo wakiacha majukumu ya nafasi zao walizokuwa nazo hadi sasa. Katika barua ya katibu wa Vatikani kwa mkuu wa jumuiya ya Bose zaidi inasema imefuatilia njia ya siku zijazo na tumaini, ikionyesha miongozo mikuu ya mchakato wa kufanya upyaisho ambayo wanatumaini itatoa motisha mpya kwa maisha yetu ya kimonasteri na ya kiekumene. Tarehe 26 Mei 2020, Papa Francisco alikutana na Kardinali Angelo Becciu, rais wa Baraza la Kipapa la kuwatangaza wenye heri na watakatifu. Katika mkutano huo, Papa Francisco aliridhia baraza hilo kuwatangaza wenye heri na watakatifu wafuatao: muujiza uliotokea kwa maombezi ya mwenye heri Cesare di Busi, padre mwanzilishi wa shirika la mapade wa mafundisho ya Kikristo, na muujiza kwa ajili ya mwombezi wa mwenye heri Charles de Foucauld aitwaye Charles wa Yesu, padre wa kijimbo. Alizaliwa Strasbourg, Ufaransa tarehe 15 Septemba 1858 na kifo chake huko Tamanrasset nchini Algeria tarehe 1 Desemba 1916. Hali kadhalika miujiza ya maombezi ya Beata Maria Domenica Mantovan, mwanzilishi msaidizi na mkuu wa kwanza wa shirika la watawa wadogo wa familia takatifu, aliyezaliwa tarehe 17 Novemba 1862 huko Castelletto, Italia, na kifo chake tarehe 2 Februari 1934. Muujiza kwa maombezi ya mtumishi wa Mungu Michael McViney, padre na mwanzilishi wa shirika la kijeshi la Columbus. Alizaliwa tarehe 12 Agosti 1852 huko Waterbury, Marekani, na kifo chake huko Thomaston, Marekani tarehe 14 Agosti 1890. Vile vile Papa Francisco ameitambua miujiza ya mwombezi wa mtumishi wa Mungu Paulina Maria Jaricot, mwanzilishi wa mashirika ya kimisionari ya kipapa na Rosari iliyo hai. Alizaliwa tarehe 22 Julai 1799 huko Lyon, Ufaransa, na kifo chake tarehe 9 Januari 1862. Kifo dini cha mtumishi wa Mungu Simeone Cardone na wenzake watawa watano wa shirika la Cistercienses Casamari, Italia, waliouawa kwa sababu ya chuki ya imani yao kati ya tarehe 13 na 16 Mei 1799. Mfiadini mtumishi wa Mungu Cosmas Soto, padre wa shirika la ndugu wadogo wa Fransiskani, na hatimaye fadhila za kishujaa za mtumishi wa Mungu Melchiore Marion Brasillach, askofu wa Prusa na mwanzilishi wa chama cha kimisionari cha Afrika. Alizaliwa tarehe 2 Desemba 1813 huko Ufaransa na kifo chake huko Freetown, Sierra Leone tarehe 25 Juni 1859.
Toleo la siku ya maisha 2020 kwa kuongozwa na kauli mbiu Chagua Maisha ndilo lililoandaliwa na Baraza la Maaskofu wa Uingereza na Wales pamoja na maaskofu wa Scotland na Ireland ili kuhamasisha maoni ya umma katika visiwa vya Kiingereza kuhusu maana na thamani ya maisha ya mwanadamu kwa kila hatua na hali yake ya maisha. Siku ya maisha kwa mwaka huu ilikuwa ifanyike tarehe 31 Mei huko Scotland na tarehe 21 Julai Uingereza na Wales na tarehe 7 Oktoba nchini Ireland. Lakini kufuatia na dharura ya kiafya ya virusi vya korona, tarehe hizo zinaweza kubadilishwa. Katika fursa hiyo, hata mwaka huu Papa Francisco ametuma ujumbe wake uliotiwa sahini na katibu wa Vatikani Kardinali Pietro Parolin, ambapo anasisitiza juu ya uchaguzi wa mada Chagua Maisha kwa namna ya pekee kwamba ni mwafaka katika mwaka wa 25 tangu kutangazwa kwa wosia wa Evangelium Vitae, yaani Injili ya maisha ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, kuhusu thamani na utakatifu usiokiukwa wa maisha ya mwanadamu. Katika ujumbe wa Papa aliotuma kwa Askofu John Sherrington, msaidizi wa jimbo la Westminster na ambaye ni muhusika wa kitengo cha maisha kwa Baraza la Maaskofu wa Uingereza na Wales, anaomba hata kusali kwa ajili ya familia zote, watu wa kujitolea. Aidha, wasali kwa ajili ya wahudumu wa kiafya ambao mara nyingi ni mashujaa katika kutunza na kwa ajili ya kuponyesha mateso ya virusi vya korona, kwa ajili ya wale ambao pamoja wanaendelea kwa janga la umaskini na vita, wanafanya kazi ili kusaidia thamani na hadhi iliyotolewa na Mwenyezi Mungu kwa kila mtu. Ujumbe wa Papa Francisco unamalizika kwa matumaini kwamba shida ya sasa ya kiafya inaweza kuleta uelewa mkubwa wa maadili ya kujenga utamaduni wa maisha na umakini katika ulinzi na uhamasishaji wa hali halisi ya ustawi wa watoto wote wa Mungu, kuanzia na walio hatarini zaidi. Na kwa niaba ya maaskofu wa Uingereza na Wales, Askofu Sherrington ameelezea kwa upande wake shukrani kwa baraka za Papa Francisco kwa ajili ya mpango wao. Katika ujumbe wake amesema amewapa matumaini na upyaisho wa jitihada zao na matendo yao ya kina kwa ajili ya binadamu na zaidi ile ya kulinda fumbo la maisha kwa kila hatua. Aidha, askofu msaidizi wa Westminster amefafanua kuwa mwaka huu ujumbe wa siku ya maisha unaangazia utunzaji wa kiumbe aliyezaliwa na wanawake wajawazito, ili akili na mioyo iweze kufunguka kwa dhati na kiukweli. Kila maisha mapya katika umbo la mama ni zawadi ya kushangaza. Askofu pia ameonyesha shukurani kwa maaskofu wote ambao wanafanya kazi bila kuchoka ili maisha yaweze kulindwa kwa namna timilifu hata katika kuorodhesha. Kama ilivyo kila mwaka, Baraza la Maaskofu wa Uingereza na Wales wameweka kwenye tovuti yao kuhusu siku ya maisha, ambapo inawezekana kupata zana kama vile sala, habari kuhusiana na msaada unaoweza kupatikana kwa wanawake na watoto wao, na baadhi ya shuhuda zinazogusa hasa kwa wale wanawake waliotoa mimba na wengine ambao waliguswa kwa namna moja au nyingine kuhusiana na tatizo la utoaji mimba. Kushughulikia kila aina za ubaguzi ambao watu wanaweza kuteseka katika muktadha wa sasa wa janga la virusi vya korona ndio wito uliotolewa na Monsignor Janusz Urbanski, mwakilishi wa kudumu wa Vatican katika shirika la usalama na ushirikiano barani Ulaya OSCE, wakati wa kutoa hotuba yake kati ya tarehe 25 na 26 Mei kwenye vikao vitatu vya kufanya kazi juu ya mada ya kutovumilia vilivyoandaliwa na OSCE huko Vienna. Awali ya yote, mwakilishi wa Vatican amesisitiza kwamba kila mwanadamu ana hadhi sawa ya ndani na isiyoweza kutengwa, anatakiwa kuzipata zinazotokana na haki zote msingi na muhimu za mwanadamu. Kwa mtazamo huo, ubaguzi unawakilisha ukiukwaji wa kanuni ya haki. Akiwa na wasiwasi, mwakilishi huyo amesisitiza ni kwa namna gani katika eneo lote la OSCE watu wengi na jumuiya zinaendelea kuwa chini ya vitisho, uhasama, vurugu, vizingiti, ukosefu wa uvumilivu na zaidi kuzidishwa na mgogoro wa kiafya sasa. Kwa kuongezea, uhalifu wa chuki unaweza kuathiri jumuiya ndogo ndogo na ambazo mara nyingi wanastahili umakini sawa na wengine. Mwakilishi wa kudumu aidha amebainisha juu ya uhusiano mkubwa kati ya uvumilivu na haki za binadamu, heshima kwa kanuni na jitihada kwa wale ambao hawawezi kuongea na hawawezi kutengwa kwa ukiukwaji wowote ule. Kwa kuongezea, katika muktadha wa dharura ya kiafya uliosababishwa na COVID-19, mwakilishi wa kudumu amewaalika wazingatie kwa namna ya pekee katika mitandao ya kijamii, kwa kuwa muda mwingi unaotumika umeongezeka wa kukaa katika mtandao. Nafasi ya kidijitali inaweza kugeuka kuwa jukwaa la kuhamahama na kuchochea dhidi ya vikundi vya kiutamaduni, kitaifa na kidini, au kwa kuhamasisha matibabu yasiyostahili na uwakilishi wa uchochezi wa alama za kidini, na hayo yote inaweza kusababisha vurugu. Kwa maana hiyo, kila mtu anapaswa kutiwa moyo ili kutumia uhuru wao wa kujieleza na uwajibikaji, hasa wa kuweka kando chuki, ubaguzi na uongo. Mwakilishi wa Vatikani ametoa ushauri wa kufanya kazi kwa ajili ya jamii yenye uvumilivu na utofauti wa kidini, utamaduni na utaifa ambao unatambua thamani ya tamaduni na ulazima wa kukamilishana kiutamaduni. Misingi miwili ya kuzingatia katika muktadha huo ni hadhi ya kila maisha ya Misingi miwili ya kuzingatia katika muktadha huo ni hadhi ya kila maisha ya mtu ambayo yanategemea na asili yake au kukiri kwake, na msingi wa umoja wa kila mwanadamu. Hii inamaanisha uhakikisho kwamba jamii ya kidemokrasia ya kweli lazima ihakikishe ushiriki wa mambo madogo madogo ya kitaifa katika siasa, uchumi, kijamii, kiutamaduni na maisha ya kidini. Lakini kwa bahati mbaya, amesema mwakilishi huyo, kutokana na sababu za janga la sasa, watu wengine wachache hawakuweza kuona haki zao msingi kama vile ufikiaji wa mifumo ya kiafya au habari. Hata hivyo, amekumbusha jinsi gani tarehe 12 Mei alikuwa amekabiliana na mada hii katika uhuru msingi wa mtu wakati wa kipindi cha virusi vya korona. Kwa mjibu wake kuhusiana na uhuru wa dini, amebainisha hiyo ni hali isiyo na mjadala hata katika kipindi cha janga, kwani ni kitambulisho cha haki za mwanadamu. Mwaka huu maadhimisho ya siku ya wafia dini nchini Uganda yataadhimishwa kwa ngazi ya kijimbo, siku ambayo kwa kawaida ni tarehe 3 Juni ya kila mwaka. Kiutamaduni, tukio hili limekuwa likiadhimishwa kwa hija kuu katika madhabahu ya Namugongo, Kampala, Uganda. Lakini mwaka huu kwa sababu ya janga la virusi vya korona, tukio hili limeahirishwa. Amethibitisha hayo Askofu Mkuu Sipiriani Kizito Lwanga wa Jimbo Kuu Katoliki Kampala, ambaye katika ujumbe wake kwa waamini amefafanua kuwa maadhimisho ya tarehe 3 yatafanyika kwa ushiriki wa idadi ya watu wachache sana na ambayo itaonyeshwa mubashara kwa njia ya televisheni na mitandao ya kijamii. Askofu Mkuu Kizito amesema imani yetu na maisha yamesimika mizizi katika damu ya wafia dini na ambao ni waombezi wetu kwa Mungu na mfano wa maisha ya Kikristo. Katika kipindi hiki kigumu na mateso kwa sababu ya janga la COVID-19, tukiangalie kwa namna hiyo katika sala na kubaki kidete katika imani, matumaini na upendo wa Mungu ambaye anaponya, anaingilia kati na kuokoa.
Ilipofika siku ya Pentekoste, wanafunzi walikuwa mahali pamoja. Ukaja kwa ghafula kutoka mbinguni uvumi kama upepo ukienda kasi. Wote wakashangaa wakiambiana,
Maana yake nini mambo haya?
wote wasemao si wa Galilaya?
Maana yake nini mambo haya?
Wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu kwa lugha yetu tuliyozaliwa nayo?
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, sherehe ya Pentekoste ina umuhimu wa pekee kabisa katika maisha na utume wa Kanisa. Hii ni siku ambayo Roho Mtakatifu aliwashukia mitume akawajaza mapaji yake, wakapata nguvu na mwamko mpya wa kutangaza na kumshuhudia Kristo Yesu aliyeteswa, akafa na kufufuka kwa wafu. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Hii ni lugha ya upendo usiokuwa na mipaka. Hii ni sehemu ya ujumbe wa sherehe ya Pentekoste kutoka kwa Baraza la Makanisa Ulimwenguni. Sehemu ya kwanza ya kitabu cha Matendo ya Mitume kinaonyesha jinsi ambavyo wafuasi wa Kristo Yesu walivyokuwa wamejifungia ndani kwa uoga na hofu ya Wayahudi. Lakini Roho Mtakatifu alipowashukia wakatambua uwepo wa Mungu kati yao kiasi hata cha kuvunjilia mbali kuta za utengano zilizosababishwa na lugha, kiasi kwamba kila mtu aliweza kusikia kwa lugha aliyozaliwa nayo. Utamaduni haukuwa tena kikwazo, bali mbeleko ya kubebea habari njema ya wokovu. Kanisa lilianzishwa katika hali na mazingira magumu na hatarishi, lakini kwa nguvu ya Roho Mtakatifu likafanikiwa kuibuka kidedea. Tangu wakati huo kanisa limekuwa ni chachu ya mabadiliko katika maisha ya mwanadamu, na Injili imekuwa ni kikolezo cha imani, matumaini na mapendo kwa watu wa Mungu sehemu mbalimbali za dunia. Baraza la Makanisa Ulimwenguni linasema kwamba Wakristo sehemu mbalimbali za dunia wanaadhimisha sherehe ya Pentekoste mwaka 2020 huku kukiwa na taharuki ya maambukizi makubwa ya homa ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona. Kuna mamilioni ya watu wameambukizwa na maelfu wamepoteza maisha. Kwa hakika Waswahili wanasema gonjwa hili hatari limepindua meza ya maisha ya kifamilia na jamii katika ujumla wake, limevuruga mwenendo mzima wa uchumi katika ngazi mbalimbali.
Limewapigisha magoti wanasayansi. Mataifa yenye nguvu za kiuchumi na kijeshi hayakufua dafu mbele ya virusi vya korona. Huduma ya afya na miundo mbinu imevurugikwa na kupepetwa sana. Gonjwa hili la korona limekuwa ni kipimo cha utawala bora, ujasiri katika kuamua na kutenda, kusuka au kunyoa. Ni gonjwa ambalo kwa sasa linaendelea kusababisha baa la njaa kwa mamilioni ya watu kiasi cha kutikisa misingi ya umoja na mafungamano ya kijamii, kitaifa na kimataifa. Katika muktadha huu, wakati wa sherehe ya Pentekoste kwa mwaka 2020, waamini na watu wote wenye mapenzi mema wanahimizwa kushirikiana na kushikamana ili kutangaza na kushuhudia ukoo na utakatifu wa Mungu, chemchemi ya uhai wa binadamu. Roho Mtakatifu anataka kuwainua na kuwaimarisha waamini katika misingi ya imani, matumaini na mapendo. Roho Mtakatifu anataka kuwajalia waamini ujasiri na nguvu ya kuweza kupambana na hali na mazingira yao, wawe tayari kupambana na mateso, magonjwa na kifo. Roho Mtakatifu anataka kuwasha moto wa upendo na mshikamano ili kuwapenda na kuwahudumia wagonjwa, maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa mifumo na miundo mbinu ya kijamii. Waamini wamwombe Roho Mtakatifu ili awajalie wanasayansi na watafiti ulimwenguni mang'amuzi sahihi ili waweze kupata chanjo na tiba ya gonjwa hili la korona. Roho Mtakatifu awawezeshe waamini kuwa ni vyombo na mashuhuda wa faraja, umoja na upendo kwa waathirika wa gonjwa hili kwa kuendelea kushikamana na wachungaji, madaktari, wauguzi na wafanyakazi katika sekta ya afya ili kwa pamoja waweze kuwa ni mashuhuda wa upendo wa Mungu wenye huruma na faraja kwa watoto wake. Roho Mtakatifu ni chemchemi ya maisha mapya, fyekelee mbali giza la kifo na mauti. Pentekoste ya mwaka 2020 iwe ni nguvu ya kupyaisha maisha ya watu wa Mungu na ulimwengu katika ujumla wake. Roho Mtakatifu awe ni chanzo cha mabadiliko katika maisha ya watu.
Roho Mtakatifu mfariji, atukuzwe.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baraza la Kipapa la Walei, Familia na Maisha kunako mwaka 2019 lilianzisha kitengo maalum kijulikanacho kama Karis kinachosimamia na kuratibu shughuli za chama cha Wakarismatiki wa Katoliki sehemu mbalimbali za dunia. Kitengo hiki kilianza utekelezaji wa huduma yake wakati wa sherehe ya Pentekoste tarehe 9 Juni 2019. Katika muktadha huo, chama cha Udugu wa Kikatoliki na huduma ya Uamsho wa Kikatoliki kimataifa vikakoma kutoa huduma. Baba Mtakatifu Francisco anasema huu unakuwa ni mwanzo mpya wa chama cha Wakarismatiki wa Katoliki, kielelezo cha neema na zawadi ya Roho Mtakatifu katika maisha na utume wa Kanisa. Huu ni mwaliko kwa Wakarismatiki kuwa ni mashuhuda wa Injili ya huruma na upendo wa Mungu kwa maskini na wale wote wanaoteseka. Wawe ni alama ya umoja na mshikamano wa Kanisa, wakiendelea kupyaisha maisha yao kwa njia ya sala, tafakari ya neno la Mungu na sakramenti za Kanisa, mambo yanayomwilishwa katika matendo ya huruma kiroho na kimwili. Karisi kinapaswa kuwa ni chombo cha huduma kwa watu wa Mungu. Padre Raniero Cantalamessa, mhubiri wa nyumba ya kipapa, ndiye pia mshauri mkuu wa maisha ya kiroho ya Wakarismatiki katika ngazi ya kimataifa. Kutokana na maambukizi makubwa ya ugonjwa wa homa ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona, kwa mwaka huu mkesha wa sherehe ya Pentekoste unafanyika kwa njia ya mtandao. Padre Cantalamessa anawaalika Wakarismatiki wa Katoliki kutumia fursa hii kujiandaa kwa kusali na kutafakari vyema neno la Mungu. Hiki ni kipindi cha Roho Mtakatifu, paji la Baba wa milele, mwenye nguvu zaidi kuliko virusi vya korona. Huu ni muda wa kusali na kumwimbia Mwenyezi Mungu utenzi wa sifa na shukurani, na kwamba Mwenyezi Mungu ni chemchemi ya wema na utakatifu wa maisha. Ni ukweli usiofumbiwa macho kwamba korona imeutikisa ulimwengu, imesababisha maafa makubwa kwa watu na mali zao, lakini kwa wale wanaomwamini na kumpenda Mwenyezi Mungu wataweza kuona wema wa Mungu hata katika matatizo na changamoto za korona. Katika hali na mazingira haya, Baba Mtakatifu anawakumbusha walimwengu kwamba hiki ni kipindi cha kujenga na kudumisha umoja na mshikamano kwa kuondokana na uchoyo binafsi na utaifa usiokuwa na tija wala mashiko. Padri Cantalamessa anakazia zaidi kwa kusema hiki ni kipindi cha toba, uongofu wa ndani na sala, pamoja na kuhakikisha kwamba waamini wanashiriki kamilifu katika maadhimisho ya sakramenti za Kanisa. Waamini watumie muda huu kukimbilia huruma na upendo wa Mungu katika sakramenti ya toba na upatanisho ili kushiriki kwa ibada na uchaji Maadhimisho ya sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Waamini waikimbie dhambi na nafasi zake, wajivike fadhila na utu wema, daima wakiendelea kuimarisha imani yao kwa Kristo Yesu na kanisa lake. Muujiza wa Roho Mtakatifu kwa waamini si majibu ya sala na maombi yao. Ni muujiza unaofumbatwa katika sala na shukurani, hasa pale mwamini anapoguswa na kutikiswa kutoka katika undani wa maisha yake. Virusi vya korona vimewapapasa na kuwatikisa waamini. Sherehe ya Pentekoste iwe ni mwanzo mpya kwa waamini kupyaisha tena imani, matumaini na mapendo yao kwa kumkimbilia Roho Mtakatifu, paji la Baba na Mfariji. Katika asili yake neno karisi maana yake ni neema au zawadi maalumu kutoka kwa Roho Mtakatifu. Kitengo cha Karisi kilizinduliwa rasmi tarehe 8 Desemba 2018 katika maadhimisho ya sherehe ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili. Hii pia ilikuwa ni siku ya kuzindua rasmi katiba inayoratibu shughuli za kitengo hiki kama dira na mwongozo wa kusimamia na kukuza imani ya Kanisa Katoliki. Zote hizi ni kazi za Roho Mtakatifu zinazoendelea kupyaisha maisha na utume wa kanisa katika ulimwengu mamboleo ili kukabiliana na changamoto zinazoendelea kujitokeza kwa wakati huu. Kitengo hiki kimeanzishwa kwa maamuzi ya Baba Mtakatifu Francisco ili kujenga na kudumisha umoja na mshikamano katika huduma inayomwilishwa katika maisha na utume wa kanisa. Takwimu zinaonyesha kwamba kuna zaidi ya waamini milioni 120 wa kanisa Katoliki ambao ni wanachama wa chama cha Wakarismatiki wa Katoliki wanaoendelea kupyaisha dhamana na utume wao unaobubujika kutoka katika sakramenti ya ubatizo na kwa kuimarishwa na Roho Mtakatifu, zawadi ya Baba wa milele. Utume huu unamwilishwa katika vikundi vya sala, jumuiya za Wakarismatiki pamoja na shule za uinjilishaji, na hivyo kuunda mtandao wa mawasiliano katika maisha na utume wa kanisa.
Kazi ya kuripoti tu breaking news gani una mapata, tunabaki sisi wasikilizaji mioyo juu juu tu, mwisho wa dunia mwaka huu, mwaka mwisho wa dunia. Wakati wewe ungeweza kuweka kitu positive, wasiishie tu kutoa ujumbe ambao kila mmoja anaujua, bali kuufufusha, kufanya kitu kipya ambacho ni chanya kinacholeta matumaini kwa watu.
Upotoshaji namna virusi vya korona vinavyosambaa. Ni muhimu kusambaza habari kutoka kwa vyanzo vya kuaminika kama vile serikali na mamlaka ya afya, shirika la afya duniani, wizara yako ya afya au viongozi wako wa afya wa karibu. Katika kipindi hiki cha mlipuko wa janga la COVID-19, waamini pekee vyanzo rasmi vya habari na vyombo vya habari vya kuaminika. Sambaza pekee habari zilizothibitishwa. Huu ni ujumbe kutoka shirika la UNESCO kwa ushirikiano na RFI.
Kwa niaba ya Padre Richard Mjigwa, ni mimi Sister Angela Rwezaula nikikuaga. Tumsifu Yesu Kristo, Laudetur Jesus Christus.